Ufinyanzi ni moja kati ya sanaa za kale kabisa zilizohusisha matumizi ya udongo katika kutengeneza vyombo na vifaa mbalimbali vinavyopambwa kwa nakshi, michoro na urembo wa aina mbalimbali. Kati ya sanaa zote za mikono, ufinyanzi ndiyo sanaa ya kale zaidi. Sanaa hii imekuwa ikifanywa na makabila mbalimbali nchini ikiwemo Wapare na Wakisi. Pembezoni mwa Ziwa Nyasa, wilaya ya Kyela, ndani ya mkoa wa Mbeya, kinapatikana kijiji cha Ikombe. Kijiji hiki kinatawaliwa na watu wa kabila la Wakisi. Ni lazima kupita katika kingo za Ziwa Nyasa chini ya safu za milima ya Livingstone hadi kufika Ikombe. Katika kijiji hiki shughuli ya ufinyanzi inafanyika nyumbani kwa kutumia vifaa vya kawaida, hasa vinavyotokana na mimea na wanyama wa majini. Malighafi muhimu katika ufinyanzi ni udongo. Udongo huu wa mfinyanzi ni sharti uwe na sifa za mnyumbuliko na rangi ya kupendeza kutegemeana na mfinyanzi mwenyewe. Wenyewe wanasema udongo wa kufinyangia wanautoa kwenye milima. Kutoka kwenye udongo hadi motoni. Wakina mama hawa wanatupitisha katika hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza ni kuandaa udongo. Baada ya kuchanganya kwa muda, sasa udongo upo tayari kuanza kufinyangwa. Vyombo vya aina mbalimbali vinafinyangwa hapa: vyungu, mitungi ya maji, bakuli au hata birika. Lakini leo tutaona hatua zote katika ufinyanzi wa vyungu. Kazi ya ufinyanzi inaanza kwa kuweka udongo kiasi katika kigae ambacho kimetengenezwa kwa umbo la nusu duara linalosaidia kuweka umbo la kitako cha chungu. Ufinyanzi unaendelea kwa kunyanyua udongo kuelekea juu ili kuongeza urefu wa kuta za chungu. Hapa ni mikono na vidole vinatumika katika kuunda umbo la chungu. Kigae kinachotumika hapa kinaweza kuzunguka kama gurudumu, hivyo mfinyanzi anaweza kuzungusha chungu chake kwa urahisi. Bado kazi ya kuunda umbo la chungu inaendelea.
Nakipandisha chungu hapa ili kiwe kikubwa.
Katika kusawazisha muundo wa chungu kwa ndani ni kifaa kidogo kinachotokana na miti.
Naanza kutengeneza ndani, natumia lifumbo lelo. Huu ni mwanzi kwa ajili ya kutengenezea huku nyuma huku, yaani kukitengeneza kwamba chungu kikae vizuri. Lazima nichovye kwenye maji. Hapa natengeneza umbo ya chungu ili kitoke chungu kamili. Hapa naongezea udongo hapajakaa vizuri, nakitengeneza kwamba kikae vizuri, kifanane, kilingane.
Hapa naweka udongo mwingine mfupi mwingine mrefu, ndio natengeneza ili kikae vizuri. Hapa nataka nikitoe chungu sasa. Natumia kwanza mkono. Sasa nachukua kitambaa ndio cha kutengenezea huko mdomoni ili chungu kikae vizuri inavyotakiwa. Lazima niweke kwenye maji ili kitembee vizuri huko mdomoni. Sasa ndo tayari nimemaliza kutengeneza.
Baada ya kumaliza kufinyanga, chungu kitakaa kwa muda wa siku moja kabla ya kuendelea na hatua inayofuata. Sasa inafuata hatua ya kukwangua na kusawazisha chungu kwa unene unaotakiwa na kuondoa mawe. Hatua hii itatengeneza mashimo madogo madogo, hivyo ni sharti kuyafunika kwa udongo. Mpaka kufikia hapa, chungu kimekuwa na unene na uzito unaofaa. Ufinyanzi wa chungu unakamilika kwa kutumia udongo wa aina tatu. Hapa hadi gunzi la muhindi lina kazi. Tayari hatua ya kupaka udongo mweupe imekamilika. Baada ya takribani saa 6, chungu kinachopakwa udongo mweupe sasa kimekauka na kinakuwa na mwonekano huu. Kwa miaka mingi tumekuwa tukishuhudia vyungu na vyombo vingine vilivyofinyangwa kwa udongo vikiwa na mwonekano mzuri wenye michoro ya rangi na mapambo ya kuvutia. Ni katika hatua hii tunaenda kushuhudia ufundi na utaalamu katika kupamba na kupendezesha vyungu. Hapa ndipo tunapokutana na matumizi ya udongo mwingine wenye rangi nyekundu. Rangi nyekundu nayo imefanya kazi yake. Jiwe dogo laini ni moja kati ya vitendea kazi.
Hivi nalainisha kwa jiwe. Jiwe ndo inalainisha, hiyo atumia nguvu.
Hapa niko kulainisha na jiwe hapa, ila mkono utumie nguvu.
Baada ya jiwe dogo kulainisha, kitambaa kigumu kinafuata juu ya rangi. Kitambaa kigumu kimeongeza mng'ao zaidi. Rangi nyekundu inaweza pia kuongezewa michoro ya zigzag ambayo inaongeza urembo zaidi. Kwa kuwa vyungu vimetengenezwa na udongo, kuvitumia vikiwa vimekaushwa juani pekee inaongeza uwezekano wa kuvunjika au kupata nyufa. Kuchoma udongo kwenye moto kunabadilisha mpangilio wa chembechembe za udongo, hivyo kuzifanya kushikana vizuri na kuwa imara zaidi.
Hapo ndo mwisho tunachoma vyungu. Vyungu moto na waka.
Ufinyanzi ni sanaa inayohitaji ujuzi na ubunifu. Huu ndio urithi wetu uliohifadhiwa ndani ya kijiji cha Ikombe.